Tunaanzia jijini Mwanza. Hatimaye Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi na wenzake 83 wamefikishwa mahakama ya hakimu Mwanza kwa ajili ya kusomewa maelezo ya awali ya mashtaka yanayowakabili. Baada ya kusomewa mashtaka, wakili wa utetezi Eric Muta aliwasilisha maombi ya dhamana kwa washtakiwa wanne waliokuwa rumande na 7 kati yao walipata dhamana. Mfalme Zumaridi ambaye pia anakabiliwa na shtaka la usafirishaji haramu wa binadamu hakupata dhamana. Shauri hilo limeahirishwa hadi Aprili 4 mwaka 2022. Ni taarifa kutoka jijini Mwanza. Hatimaye Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi na wenzake 83 wamefikishwa mahakama ya hakimu jijini Mwanza kwa ajili ya kusomewa maelezo ya awali ya mashtaka yanayo wakabili. Na taarifa kutoka huko Iringa, polisi Iringa marufuku ya watoto chini ya miaka 9 kupanda bodaboda. Kitengo cha usalama barabarani kimepiga marufuku watoto chini ya umri wa miaka 9 kupanda bodaboda. Mkuu wa kitengo hicho ASP Yusufu Kameta amesema ni kosa sheria kwa mtoto chini ya umri wa miaka 9 kupanda bodaboda. Hata hivyo, imeelezwa kuwa wazazi na walezi wengi ndio wanaongoza kuwapakia watoto wao kwenye usafiri huo wakati wa kwenda na kurudi shuleni bila kujali usalama wa watoto wao. Ni taarifa kutoka huko mkoani Iringa. Kitengo cha usalama barabarani kimepiga marufuku watoto chini ya umri wa miaka 9 kupanda bodaboda. Mkuu wa kitengo hicho ASP Yusuf Kameta amesema ni kosa la kisheria kwa mtoto chini ya umri wa miaka 9 kupanda bodaboda. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, hatimaye mbunge wa Ubungo Profesa Kitila Mkumbo ameshauri serikali kuipanua barabara ya Dar es Salaam kwenda Morogoro hadi Dodoma ili kupunguza uwezekano wa ajali kutokea kutokana na wingi wa magari yanayotumia njia hiyo kwa sasa. Profesa Kitila Mkumbo amesema hayo wakati wa kuagwa kwa mwili wa profesa wa chuo kikuu cha Mzumbe Honest Ngowi na dereva wake Innocent Grayson ambao walifariki kwa ajali ya gari Machi 28 mwaka 2022 eneo la Mlandizi Pwani. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mbunge wa Ubungo Profesa Kitila Mkumbo ameshauri serikali kuipanua barabara ya Dar es Salaam kwenda Morogoro hadi Dodoma ili kupunguza uwezekano wa ajali kutokea kutokana na wingi wa magari yanayotumia njia hiyo kwa sasa. Na taarifa kutoka huko jijini Dodoma, waziri wa Katiba na Sheria George Simbachawene atakuwa waziri wa nchi ya ofisi ya waziri mkuu, bunge, sera na uratibu. Waziri wa Maliasili Utalii Damas Ndumbaro amehamishiwa Wizara ya Katiba Sheria, atakuwa Wizara ya Katiba na Sheria. Pindi Azala Chana atakuwa waziri wa Maliasili na Utalii, atatokea Wizara ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Bunge, Sera na Uratibu. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Waziri wa Katiba Sheria George Simbachawene atakuwa waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Bunge, Sera na Uratibu. Huku waziri wa Maliasili na Utalii Damas Ndumbaro amehamishiwa Wizara ya Katiba Sheria, atakuwa Wizara ya Katiba na Sheria. Na Pindi Chana atakuwa waziri wa Maliasili Utalii, akitokea Wizara ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Bunge, Sera na Uratibu. Na taarifa kutoka huko nchini Urusi, Rais Vladimir Putin amesema atasitisha mikataba ya kusambaza mafuta barani Ulaya ikiwa mataifa hayo yatakataa kununua bidhaa hiyo kwa fedha za Urusi. Aidha, Rais Putin ametaka malipo ya ununuzi wa mafuta yafanyike kupitia benki za Urusi, hatua zinazoonekana kuwa zinachukuliwa ili kunusuru thamani ya fedha ya nchi ya Urusi. Hata hivyo, nchi ya Ulaya zimepinga masharti hayo ambayo yanapaswa kutekelezwa kuanzia Aprili mosi mwaka 2022. Ni taarifa kutoka nchini Urusi. Rais Vladimir Putin amesema atasitisha mikataba kusambaza mafuta barani Ulaya ikiwa mataifa hayo yatakataa kununua bidhaa hiyo kwa kutumia fedha za Urusi. Na taarifa kutoka nchini Pakistani, upinzani nchini humo umemkataa Waziri Mkuu Imran Khan kujiuzulu wakati bunge ikisubiri Aprili 4, 2022 kupiga kura inayoweza kumtoa madarakani. Imran Khan alikabiliwa na hali ngumu ya kukosolewa iliongezeka kutokana na lawama za kusimamia vibaya uchumi wa taifa hilo ambalo unakabiliwa na mfumuko mkubwa wa bei na kupanda kwa nakisi za bajeti. Ni taarifa kutoka nchini Pakistani. Upinzani nchini humo umemtaka Waziri Mkuu Imran Khan kujiuzulu wakati bunge akisubiri kupiga kura inayoweza kumtoa madarakani. Na taarifa kutoka nchini Marekani, ongezeko la bei ya mafuta linaendelea kuathiri nchi nyingi duniani kutokana na vita inayoendelea kati ya Urusi na Ukraine.
Rais wa Marekani Joe Biden ametangaza kutoa pipa milioni 1 za mafuta kutoka katika hifadhi ya mafuta ya nchini Marekani kila siku kwa kipindi cha miezi 6 ili kupunguza bei ya mafuta. Hata hivyo, baadhi ya wataalamu wa masuala ya nishati wanasema mafuta hayo hayatapunguza kwa kutosha athari ya bei ghali ya mafuta kwenye soko la kimataifa. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Ongezeko la bei ya mafuta linaloendelea kuathiri nchi nyingi duniani kutokana na vita inayoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Na gavana wa jimbo la Belgorod Ivan Gadiv ameishtumu Ukraine kushambulia ghala la mafuta la Belgorod nchini Urusi na kujeruhi watu wawili. Belgorod ni eneo la mpakani mwa Urusi na Ukraine. Hii ni mara ya pili kwa eneo hilo kupata shambulio ambapo awali ghala la silaha lililipuliwa. Ni taarifa kutoka nchini Urusi. Gavana wa jimbo la Belgorod Valency Glavik ameishutumu Ukraine kushambulia ghala la mafuta la Belgorod nchini Urusi na kujeruhi watu wawili. Na taarifa kutoka huko nchini Kenya, mahakama ya juu nchini Kenya imetangaza kuwa mabadiliko ya katiba inayoendelezwa kabla uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka huu ni kinyume na sheria. Hata hivyo, mahakama imeweka wazi kuwa bunge linaweza kuwasilisha tena mapendekezo hayo ya kuthibitisha kuwa Rais Uhuru Kenyatta hakuwa na ushawishi katika mapendekezo hayo. Imeelezwa marekebisho hayo yangepanua mamlaka ya kuongeza idadi ya viti vya ubunge toka 290 hadi 360 na yangekuwa mabadiliko makubwa kwenye mfumo wa siasa nchini Kenya. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Mahakama ya juu nchini Kenya imetangaza kuwa mabadiliko ya katiba yaliyopendekezwa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka huu ni kinyume na sheria. Na katika michezo na burudani, timu ya Tanzania Simba Sports Club baada ya kumpiga US Gendarmerie katika mchezo wa kombe la shirikisho na kutinga moja kwa moja hatua robo finali, Simba Sports Club sasa itakutana na wababe kutoka katika nchi ya Afrika ya Kusini, hao ni Orlando Pirates. Simba Sports Club ameingia kwa kumpiga Gendarmerie goli 4-0 katika mechi ya mwisho iliyochezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa hapo jijini Dar es Salaam. Simba alifanikiwa kushinda goli hizo 4-0 na moja kwa moja kupata tiketi ya kwenda kucheza robo finali. Robo finali ikiwa imekwisha pangwa, Simba Sports Club mwanaume kutoka jijini Dar es Salaam atacheza na timu nguli kutoka kule nchini Afrika ya Kusini, hao ni Orlando Pirates. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.